Kwenye mjengo, ladies and gentlemen, boys and girls. Tuko naye Bad Girl.
Kariri.
Karibu sana mami. Uko poa?
Shukran, shukran sana.
Good to see you bwana.
Amazing. Nice to see you.
Nimekuwa na kufuatilia tu kwenye mtandao, nadhani hata kwenye DM ishacheza sana.
Ah, nimecheki.
Ukoje lakini?
Niko fiti, labda wewe.
Aha, mimi nashukuru pia tuko freshi. Kwa yule mtu ambaye anakusikia kwa mara ya kwanza, anamsikia Dyana Cods.
Yeah.
Kikweli kabisa mimi kivyangu nimekuja kukujua kupitia hii ngoma ya Set It.
Uh-huh. I'm sure.
Lakini umekwepo kwenye game kwa sababu ulikuwa unaangalia, ndo unakuja kabisa sasa niangalie, lakini huyu ni nani? Umekwepo kwenye game kwa muda.
Yeah, definitely nimekuwa kwa game.
Aha.
Si for long sana, but tuseme 5 years approximately.
Aha. 5 years.
Yeah.
Kwa sababu kama ngoma yako nyingine nimesikia ni ile miudara polisi.
Ah, freestyle.
Ilikuwa ni freestyle ile na ikaja
Police.
Kweli.
ile ka EP ilitembea.
Yeah, hii ilitembea.
Kuna image fulani umecreate ya msichana fulani mbaya tu, bad girl kama unavyosema.
Yeah. Yeah. Kweli, kweli.
Wewe mwenyewe in real life ukoje? Uko hivyo?
Ah, nimetulia, sina maneno mob. Hiyo ni image tu ya camera, for entertainment purposes.
Mbona ukaamua kuchukua hiyo angle?
'Cause image ya good girl I sell as much as image ya bad girl.
Aha.
Tuseme tu kweli, as much as tunasema, oh, tunataka kukuwa na good people, like good characters kwa usanii, vitu kwa ground inaonyesha watu wanataka bad manners.
Aha. Aha. Wataka ubaya huo.
Wanataka ubaya.
Umetokea wapi haswa Dyana Cods? Umekulia wapi wewe?
Ah, nimekulia wapi as in home?
As in ume grow up wapi?
Ah, tuseme nimegrow my first miaka zangu za kwanza Kisumu, tukahamia huku Nairobi, tumeishi Jericho place nimeshutia video ya Set It.
Aha.
Yeah, basically Eastlands.
All right.
Yeah.
So umesema miaka 5 kwenye game. Kwako safari imekuwaje? Hii journey ya music.
Imekuwa amazing, siwezi complain because kuna watu wanapata harder journey, yangu imekuwa yeah, nimepata support just for real, kusema ukweli watu wanasapotiana kwa industry yetu and nashukuru like artist wa Kenya kusapotiana hivyo.
Yep. Challenges kibao. Kwako imekuwa swift tu. Yep. Ukiongelea watu kukusupport, unaongelea wasanii wenzako walikusupport.
Yeah. Kweli, yeah.
Kwa mfano kama nani hivi ambao unaweza taja?
Wakadinali ndo aliniingisha kwa game au ndo alinileta kwa studio kutoa EP yangu ya kwanza, wakanipeleka radio, hiyo nilifanya freestyle ilienda viral, so wamekuwa wakinisupport from day one.
Aha. Aha. Safi.
Yeah.
Tukiwa tunasema unakuja. Kitu ya kwanza tuliambia producer, mwambie jamani unakuja na clean version ngoma. Sababu ngoma nyingi.
Kwanza hiyo ndio kitu imenitatiza sana.
Yes.
Yeah, naelewa.
Asema jamani hizi ngoma hazichezeki kwa radio, yani ni mambo ni mengi pale inabidi yafinywe, na ananiambia DJ alikuwa ananiambia sema tunafinya tafinya ngoma mzima.
Naelewa. Yes, si mob sana, lakini for radio purposes naelewa.
Ni kitu gani kina inspire new yako, writing yako? Mistari yako?
Alafu pia watu unasikia unaona ni Nicki Minaj, watu wa majuu hizo ndo tabia zao. Yeah, so hiyo inani inspire pia.
Nao ndo watu pia unawasikia sana.
Yeah, kweli.
Nani anakuinspire sana majuu?
Tuseme Nicki Minaj, Doja Cat, Drake, hawa wasanii Wakadinali, yeah, hawa wasanii.
Aha.
Yeah.
So pale nyumbani, wazazi wanasikia ngoma zako?
Wanasikia kidogo, si zote but kidogo. Zile zime blow up kama hii Set It sasa inabia wanasikia hiyo.
Set It. Mbona zingine wasikii? Ama mwenyewe pia hutaki wasikie?
Ni watu old school, ni watu wa kitambo, wana prefer ngoma zengi rumba, hizi si type yao, yeah, hizi si type yao ya music.
Aha. Aha, gospel. Aha. Ishaitokea labda wakasikia ngoma yako moja wakasema, ah, huyu ni wewe kweli? Yaani unasikia, eh?
Definitely unasikia type of music nafanya.
Nani ni mzae ama mother?
Yeah, mother of course, yeah.
Aha. Aha.
But alielewa tu ni usanii, ni industry.
Asikia. Ngoma gani walisikia?
Mob, sasa amesikia mingi sana.
Asikia sema huyu mtoto wangu kweli.
Yeah. Ashazoea.
Set It imekuja imeenda bwana. Ni kitu ambacho una expect kwa sababu ngoma imeblow unajua. Yeah.
Nilikuwa na expect itafanya numbers, but siku expect i blow up. Nili expect itapata like views kisi kidogo mob, but siku expect itapata this much views.
Yeah. Uh-huh. Yeah. Yeah. Kwa hivyo hizi pia zilikushtua kidogo.
Yeah, ilinishtua.
Ni ngoma ambayo kuna time kwa naangalia ilikuwa ina ads and stuff.
Yeah.
Mbona hivyo?
Oh, Bado hatukuwa tumeverify YouTube channel. Yeah, so nilikuwa na YouTube channel ingine previously, nilikuwa nimeverify ikahackiwa. So hii ni yenye tulikuwa tumeanza mpya, so bado tulikuwa kwa hiyo process. Yeah, so hiyo ndo kitu ili happen.
Kwa sababu views zilikuwa ziko nyingi, kuja kuangalia kuna ads ashindwa, mbona kama pesa zinampita huyu?
Yeah. Ah, hata si tumeifeel.
Mmefeel.
Yeah.
Kufikia mpaka saizi mmesha monetize lakini bado pia mpaka saizi.
Ndo tuko kwa process. Ah, unajua hawa watu wanatakigi long kusend hizo email ya kuverify, so tuna hope tu wa YouTube, yeah, the Google wana take long kuverify hizo channels na kusend mail.
Tunaongelea watu wa YouTube. Aha. Alright.
Yeah.
Tuongelee Setita. Kama unakumbuka tu time ndo mnairekodi. Kwanza ndo mje kufanya kwanza na AJ.
Yeah.
Ilikuwaje kwaje? Kama unakumbuka ndo ije kazi ije kutokea hii Setit.
So mi nilikuwa studio nikasikia hii beat ya Set It. I was like, hii beat ni noma.
Wapi huko? Ilikuwa studio gani?
Big Beats Afrique, shout out the producer R66, yeye ndo amemake hii song.
Aha. Aha. Aha.
So nilikuwa kwa Big Beats Afrique, nikasikia hiyo beat, nikaeka verse, chorus immediately. Hiyo "When drop it down low up on the floor, yeah, that's what you prefer." Hiyo ndo nilianza nayo. Ah, I was like, this is it, I have to continue. Nikaimaliza, nikaiweka, nika chill chill kidogo nayo. Time tu fulani nikamwacha ni share kwa status yangu ya WhatsApp.
Yeah.
Kushare, AJ akani DM akaniuliza, kuna ngoma tulikuwa tufanye, mambo vipi?
Aha.
Nikamtumia hiyo, akasema, "Hii ni noma, acha ndakwambia response yangu." The next day akatuma verse.
Aha.
Tukabaki, nilisikia hiyo verse like nigeni chape chape chape. I was like, ah, this is it, this is it.
Aha. Yeah.
Nilijua tu ni he's the one to do this with.
Na ndo hivyo ndo imetoka imeenda.
Yeah.
Kwenye TikTok pia challenges ni mingi.
Yeah.
Kwa tukiachana tu na wewe kukupatia umaarufu and stuff. Hii imekuletea mafanikio gani?
Mingi sana, mi open doors in shows, radio interviews.
Na kwa sababu shows nazo naona unazipiga back to back every weekend, uko booked.
Tunazipiga zote. Tuko booked.
Aha.
Yeah, so imenipea hiyo nafasi. Radio interviews, zimekuwa easy ya kupata. Unapata calls from places huku una expect kupata, so imefungua mlango mingi.
Alright.
Yeah.
Ni hii ngoma ni yako ama ni split sheet ikoje? Kwa sababu nilimsikia pia akiwa anaongea AJ na akawa anasema kama kuna mtu ambaye atakubali wafanye naye remix hii ngoma ni Vybz Kartel peke yake.
Yeah, definitely nakubali hiyo.
So yani kuna baadhi ya watu wanakuwa wanaona, mbona anaongea kama ngoma ni yake.
Nimekubali hiyo. Ni yake half half, ni yetu si wote wawili, so pia ako na right ya kusema ni nani anaona anastahili, definitely.
Oh. Anafaa. Wewe kwako unasema nani ama ni huyo huyo mmoja?
Amesema hivyo nikakubali naye. Kama angesema mtu mwingine pia mi ningezusha, but amesema Vybz na nimekubali.
Hapa Kenya labda ikitokea mtu mpige naye remix ya hii kazi.
Hey. Probably Khaligraph, Octopizzo yao.
Aha. Aha. Safi bana, tuko naye Dyana Cods ndani ya mjengo. Nakwambia jamani, ile ubad girl mnauona pale vile kwenye TV, kwenye mtandao, sio yeye kabisa, yeye ni mtu tofauti.
Sana.
Unamwonaje, sio?
Sana ametulia. Ukiangalia video na uangalie live live.
Kuna vile amepost poster. Bosi akawa ananiambia, "Hey, wewe ndio yule mtakuwa naye." Naambia ndio mtakuwa naye.
Hata kwa cover yake kwa pale YouTube ukiangalia unasema okay, huyu ndo alafu akikuja uko zile za kumbe the imaging is different.
Yeah. Yeah. Ushajipata pia sehemu labda umetokea kile ambacho watu walikuwa wanatarajia kukipata ni vitu tofauti.
Kila mahali, kila mahali, kila mahali naenda, kila mtu ana expect upate hiyo bad girl, but nimetulia, yani sina maneno mob.
Oh. Aha. Nikusikia kwenye interview moja unasema uko single mpaka saizi.
Definitely. Mpaka saizi.
Mbona?
Nyinyi mmeangusha game, wanaume wameangusha game.
Mnaweka levels
Unasema levels ndo ziko juu ama wanaume ndo?
juu, levels ziko juu sana.
Levels haziko juu, wameshindwa kufika hiyo level yenye hata sijaeka juu sana.
Kwa mfano wewe useme hivi.
We condition zako ni
Sasa ndo nakwambia level yangu iko chini. Mi si mtu nauliza pesa, siulizi mahari, nauliza tu loyalty, love, intelligence, intelligence ni important.
Also ni trust, loyalty and very important.
Very, yeah, number one. Yeah.
Nasema mahari hata ulizi. Kwani ndo unafaa kuuliza ama ni wazazi wanafaa kuuliza?
Siulizi.
Naye anafaa kuuliza kwa sababu
Sa nikishakataa watauliza.
watauliza. Sio ukisema wewe mwenyewe ni mtu tu ajitokeze, wewe mwenyewe utasimamia kila kitu.
Definitely. Yeah.
Mbona iko hivyo? Kwa sababu ni si rahisi yani, watu tunajua kabisa sawa ni vizuri mwanamke akiwa pia anatafuta, akiwa na kipato chake, lakini mara nyingi unapataga wanasema ya mwanamke ni ya mwanamke, ya mwanaume ni yenu yote.
Si rahisi yani
Kwako unasema wewe kuja tu, hata mimi mwenyewe nitakuset.
Basically because mi unajua mi goal zangu in life ziko too high, yani mi na aim for billions. Sa mi siwezi kulaumu kuwa umeshindwa kufika hiyo. Hiyo basically hiyo ndo namaanisha.
Kwa hivyo usiogope, wewe njoo tu, nitakuaccommodate tu.
Yeah, nakupokea ulivyo, bora ni mzuri.
Nitakupokea tu. Tangu umesema hivyo, kwa sababu ni muda kidogo umesema hivyo, watu wangapi DM ikoje?
Ah.
wana slide ku slide.
After hiyo interview manager alikuwa akaniambia, "Ulisema nini kwa interview? Mbona watu wananipigia simu?" Like, ndo akarudi kwa hiyo interview kuwatch ni nini nilisema.
Watu wamejitokeza.
Yeah. Ah, wameandika CV ya 2 pages. Ni noma.
Wanajieleza vizuri. Wah. DJ unasema water. Unasema
Oja kuna mahali kuna kwa hii ngoma Scar ameimba, we siwezi taka hata ifike.
Na ndo maarifu wako Dyana Cods.
Hiyo ndio influence.
Mpata nao wapi, mtaani ama kwenye industry tu?
Mtaani actually, tumetoka mtaa moja.
Umesema ni?
Sahii Umoja, yeah.
Aha. So mlipata nao kwenye mtaa ndo mziki ukafuata next.
Yeah, definitely.
Ni kitu gani kina inspire mistari yako ama mziki wako tuseme?
Tuseme life, kuna lifestyle, kuna environment, vitu naona, vitu napitia, yeah.
Lifestyle? Gang gang.
Vitu mob sana, watu nasikiza, trend yenye na happen, hiyo pia ina influence kitu ndaandika, definitely, yeah.
Aha. Aha. Safi. Ni inaitwa Setiti, imekuja imeenda sana. Umetoa nyingine na Ndovu Kuu ambayo ndo mpya saizi. Bado watu wako kwenye Setiti. Ndo mpaka uje kutoa hii ilikupatia pressure, unashindwa jamani, kitu gani kitafuata next? Kwa sababu unajua mara nyingi huwaga msanii anakuwa ile Setiti imeenda, hii nikitoa itaenda kama ile.
Yeah, kuna hiyo pressure of course, definite, because hiyo imeenda sana, so unauliza, can you do, unaweza fanya the same thing tena?
Aha. Yeah.
So kuna hiyo pressure hata kwa kuandika, unashanga utaandika vipi ndio watu wa vibe to it bado, yeah.
No. Aha. So yule andika mwenyewe Ndovu Kuu.
Yeah, definitely.
Msanii gani ambaye tukiachana na ambao ushafanya nao tayari, ngoma zimeenda, msanii gani unatamani sana kufanya naye kazi hapa Kenya?
Sauti Sol, Bien Sol, Nyashinski,
Aha.
Femi One. I think for now how?
Nyambo umetaja.
Yeah.
Femi One ndo nimemsikia dem peke yake kwenye hiyo list yako.
Yeah.
Hivi nikuulize
Na hawa ngoja, na hawa wenye wako the same league tuseme na wewe, akina Saru, nani, Mandi, do you mind
kina aitwa nani? Aha.
Siwezi mind, of course, wakireach out, yeah, tutafanya.
utafanya?
Yeah, but oh yeah, tushafanya, yeah, tushafanya, yeah.
Oh, mshafanya. Mshafanya na Mandi. Okay, yeah.
Hata nilikuwa nimesahau.
Ulikuwa
Kutoka nje ya Kenya, nani mwingine watamani kufanya naye hapa?
Yeah. Africa ama international?
Tuanze Africa ama
Tuanzie Africa.
Tuanze kwanza na East Africa, twende
East Africa.
Yeah, East Africa, Diamond number one.
Africa. Aha.
West Africa, Burna Boy, Wizkid, Ayra, Tems, South Africa, Tyla, so many. Ya watu wengi sana.
International.
International, Doja Cat. Mnamjua Doja Cat?
Yeah, Doja Cat, yeah, Doja Cat.
Yeah, namjua.
Nicki Minaj, Drake, Kendrick Lamar, wengi. Yeah.
Ni time gani poa ya wewe kurekodi?
Anytime.
Oh.
Sina specific time.
Wewe si mtu wa daytime ama usiku?
Bora beat ni noma.
Lakini vibes gani ambazo yani vikiwa hapo, vibe gani ikiwa hapo hivyo ndo unasema ni hii leo naua hii?
Mi bora beat isiponiangusha, beat ni muhimu sana like kwa kuandika kwangu. Niko very choosy, siwezi andikia any beat. Yeah.
Alright.
So beat muhimu.
Ni producer gani unaenjoy kufanya naye kazi?
Of course, producer na work naye sahi RS66, shout out. Yeah.
Wewe ndio umekuwa ukifanya naye kazi since way back kama mmeanza naye kufanya juzi?
Since way back.
Oh.
Yeah.
Hivi tuseme haungekuwa msanii Dyana Cods, ungekuwa nani?
Ningekuwa mwanabiashara, of course. Yeah, naweza penda kufanya fashion.
Ni kitu ambacho umesomea ama ni passion tu uko nayo ya biashara?
Ni passion. Yeah.
Kuna mmoja kwa anauliza hapa, level yako ya masomo umefikia wapi?
Niliingia university nikaachana nayo nikaingia music.
Oh. Ulikuwa uko uni?
Yeah, nikaachana nayo.
Ulikuwa unaenda kusomea nini pale?
Journalism.
Oh.
Yeah.
Uko kuja kufanya kazi.
Man, yani niliona si yangu music.
So ulisoma mpaka mwaka gani ama ni ile tu uliingia kama umetoka?
Nilijaribu. I was first, second year, I was like,
Haikui.
Si hii.
Unajua ukiongelea mambo na masomo na talanta, mara nyingi wazazi watakwambia wana support masomo.
Of course.
Kwa wewe ndo una drop out of uni. Unaambia labda wazazi nataka kufanya music. Kwa wewe ilikuwaje?
Of course si rahisi, hawataelewa. But waliniambia wananipea time one pali itafika, tuko hapa.
So lakini walikuwa na support, walikuwa na kusupport.
Walikuwa wamesikia like kitu nafanya, wakaona, wakaambiwa huu msichana like atafika mbali. Actually ni watu kuwaambia.
Oh, ibidi waambiwe, si ati wao kwa kuelewi.
Yao kwa nanielewa, ni watu waliwaambia yo, watafika mbali, ndo au wenyewe wakaona, but hawakuwa wanaona in the beginning.
Saizi ikoje support kutoka kwao?
Wana support fully, definitely.
Wanakubali kazi.
Wanakubali.
Safi. Oya, nataka turudi na mshindi na pia vile vile najua kuna mengi mnataka kusikia kutoka kwake, lakini pia vile vile mtapata time ya kuongea naye.
Yeah.
Dyana Cods ambaye tuko naye ndani ya mjengo, zaidi kutegea. Oya, anaambiwa pale vile kwenye hiyo Maisha Ticket. Najaribu kutafuta mshindi jamani, mbona kama hapatikani, lakini atapatikana. Changamka fast fast mtu wangu, ni star 232 hash, star 232 hash. Tickets ni 5 mtu wangu. Tukirudi tunarudi na pesa. Kwa hivyo cheza kama wewe, star 232 hash. Safaricom tuko naye Dyana Cods kwenye mjengo. Freaky imetoka hatari sana, nzuri. Nani amefanya?
Definitely.
Bado ni producer same same.
Bado the same producer kweli.
Hii beat mmesample.
Yeah.
Ni uko mbele nani?
Like kama
Hivi waga mna mcontact mwenyewe kwanza ama ni kaende kaende?
ni kaende kaende. Hiyo music unajua ni kila mtu sample. Yeah. So but tutapata wale wenye watachukua hivyo hivyo. Yeah, so hiyo ndio shida.
Hiyo ndo shida. Lakini kwa hii hapa inaruhusiwa.
Yeah. Yeah, inaruhusiwa kweli.
Kwa utasema ni Set It imeenda. Hii wewe mwenyewe ukisikia kama mwenye ngoma, unaona itafika hizo levels za Set It?
Definitely, probably hata beyond. Unajua tu timing ndio inaweza kuwa si the same na ya Set It, but iko na potential ya kufika hadi Jamaica, reach yake ni international beyond Kenya, na hiyo ndio tuna aim for.
Tuongelee challenge ambayo watu wanazipiga. Kuna hiyo dancing, hiyo ni nini? Kwa sababu hiyo ndio imeenda.
Nige
Yaani kwanza hiyo ndio utamu wa hiyo ngoma.
kweli kweli.
Nani alikame up na hiyo?
Watu wengi walikame up na hiyo challenge. Kuna Diaso, the main people. Sasa wawili walienda viral, ilikuwa ni Diaso na Ramu, but kulikuwa na pia Ke Kasmall na Wamastingo, so watu kaa wanne hivi. Yeah.
So kwa ule mtu ambaye ajui, wakama up na hiyo dancing style, waga una yani ndio iweze kwenda viral and stuff, wanakutumia, unapost ama inakuwagaje hivi?
I think hao walipata tu, kuna sasa wawili walianza hiyo challenge, hao walipata tu ngoma randomly TikTok, wakafanya challenge yao. Diaso na Ramu wakaona, wakamake ikuwe better, akavaa hizo kofia, ikago viral tu hivyo.
Na ikatembea. Tukiachana na wewe kufanya mziki, what's your hidden talent?
Yeah. Hidden talent.
Sijaiulizwa swali kama hiyo. I don't think niko na hidden talent. Yeah.
Apart from singing, noma kupika, unaweza kuwa wewe ni noma kufanya makeup na
I think mi ni mnoma fashion.
Fashion au luku, piga luku.
Fashion. Kupiga luku, yeah.
Una free time, time ambao uko studio labda ufanye mziki, au unafanya nini?
Oh my gosh, like mushinda studios.
Oh. Muda wote uko studio.
Mushinda studio sana ama like probably movie, church. Yeah.
So tuseme wewe ni mtu indoor sana.
Vitu za kawaida. Mi ni mtu, exactly, mi ni mtu indoor sana. Yeah.
What's next project ni gani?
Vitu mpya zinakaa, kuna track nafanya na wa Douglas, ita drop kama video very soon.
Waanguka nao wale.
Definitely, yeah. So kuna track tumefanya pamoja, tuna drop next.
Alright.
Yeah.
Safi bwana, piga simu unaweza kupiga naye story. Dyana Cods mwashilie aende zake akafanya mambo yake. Unasikia kila time yuko studio, lakini pia kwa wale ambao mko mnafuatilia yupo single bado. Kwa hivyo endelea kutumana nini? Endelea kutumana application CV.
CV.
Na jamani, mpunguze pages mbili ni nyingi. Mtu ana
Alafu unajua CV inafaa kuwa na uzito.
Bana.
Sio CV ndogo ndogo.
Pages mbili hata siku hizi ukitumana kazini watu wanachoka.
Kweli.
Dyana Cods, tukimalizia basi mambo yako ya mwisho kwa mafanzo kwamba wanakusikia unaambiaje?
Yeah. Shukran sana for support, nawapenda na msi give up, endeleeni na kuhustle, endeleeni na kujituma, ita come through.
Safi, shukran sana kwa kuja, all the best.
Yeah. Shukran. All the best too.
All right.